Ni Luis Suarez ambaye sisi wengi tumezoea kumuita El Pistolero. Unajua maana ya El Pistolero? Ni gunman, mtu ambaye amezoea kutoa fire, amezoea kufunga magoli mengi mengi kweli kweli. Kwa nini leo tumeamua kumtaja Luis Suarez kama moja kati ya information zetu kwenye upande wa michezo? Luis Suarez anastaafu rasmi siku ya Ijumaa katika mchezo wake wa mwisho wa kuitumikia timu ya taifa. Nikukumbushe kwamba katika rekodi yake mwaka 2011 alifanikiwa kushinda kombe la Copa America kwa mara ya kwanza na imebaki kama historia yake, huku akiongoza timu hiyo kwa takriban miaka isiyopungua 17. Kitu kizuri ambacho amekifanya Luis Suarez katika timu ya taifa ya Uruguay mpaka sasa hivi tunamzungumzia kama top scorer wa muda wote akiwa jumla na magoli 69 na assist 32 katika michezo 142 ambayo ameichezea timu hiyo ya taifa. Uzuri wa Luis Suarez upo hadi kwenye klabu zake. Kitu cha kwanza, ndio mchezaji ambaye alileta changamoto kwa Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi baada ya kutua Barcelona. Unajua kwa nini? Kwa sababu Ronaldo na Messi walikuwa wanagawanya sana kile kiatu. Utasikia 2010 Ronaldo, 2011 Messi, 12 Ronaldo, 13 Messi, hivyo hivyo. Lakini ujio wa Luis Suarez uliwafanya wawili hao kutulia na kukiacha kiatu kiende kwa mtu mwingine. Pengine tukirejea kwenye matukio ya Luis Suarez tutakuwa tuna maswali mengi. Kwani amefanya nini? Kitu gani hasa ambacho unakikumbuka kutoka kwa Luis Suarez? Ukija kwa Afrika, mtu anaweza kalikana hili jina na akakasirika kweli kweli, kwa sababu muda huo Afrika nzima kwa ujumla tuliungana na timu ya taifa ya Ghana katika World Cup. Hii ilipelekea baada ya Luis Suarez kuudaka mpira kwa mikono. Hey, kaudaka bwana, ikawekwa kati na Asamoah Gyan kupata tuta ambalo huenda angeshinda tungekuwa tunaihesabia Ghana kuingia nusu fainali kwa mara ya kwanza katika World Cup. Lakini baada ya kudakwa mpira ule tulikosa penati na ilikuwa ni majonzi, majonzi sana kwetu, na ilikuwa ni furaha kwa Luis Suarez. Lakini matukio mengine, hey, anang'ata kang'ata wachezaji wengi kweli kweli. Unayo nafasi ya kuacha comment yako, kitu gani hasa unakikumbuka kutoka kwa Luis Suarez? Jina langu ni Pablo Almas, producer ni B Voice, na hii ni information za michezo, information za sports.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.